Kimsingi maandamano haya au kubisha huku unakokuona kuna kitu kimoja au vitu vile vipo. Kwanza kuna taarifa imetoka mkuu wa wilaya kwamba tumekubaliana naye sisi eneo hili aigawie kwa DART kama mwendo kasi ni BRT. Hiyo taarifa ni za uongo, sio za kweli. Mkuu wa wilaya hajakaa na sisi kuongea na sisi. Cha pili, sisi tuko hapa muda mrefu, miaka kama 10 hivi. Na washapita viongozi kadhaa, meya, mkuu wa mkoa alikuja pia Makara, wakatuhakikishia kwamba hili eneo la kwetu ni eneo la wafanyabiashara machinga, tufanye biashara.
DART itakayoingia hapa. Ushanielewa bwana dangu? Na sisi hapa fanya biashara tupo miaka mingi, tumetolewa Ubungo, tumetolewa maeneo mbalimbali, tumeletwa hapa. Ushanielewa? Sisi hapa tuko mawasiliano toka vumbi, barabara haijaingia dada, unavyoona hii lami haijafika. Tunapanga kazi tunamwaga mwaga na maji. Ushafahamu vizuri bwana. Lakini kuna sasa imefika hadi mitandaoni ametuma kutokana na vipi DART itakaingia mawasiliano, wachukue maeneo hayo yote waweke karakana. Ushanielewa? Kwa hiyo sehemu sisi tunafanya biashara, yaani mabasi ya mwendokasi ya paki, ushanielewa? Sasa fanya biashara tujue tunaenda wapi mpaka dakika hii.
Kilichopelekea kuandamana hivi, hatutaki kuondoka hapa, tunataka kufanya biashara hapa. Kwa mama nako inakuwa sio, tunapoteza wateja.
Sisi tunafungua biashara kama tulivyokubaliana mkoa bila shida yoyote mpaka Jumamosi. Sisi tunakubaliana na tumetii, hatuna shida kabisa. Lakini sisi ombi letu tunalolitaka mama tusikie sisi, atuache soko letu la simu 2000, tuendelee kufanya biashara, tuendelee kufanya kama kawaida kama anavyopenda. Mbona sema machinga wasisumbuliwe, na kama anavyosema hatuna shida na mama, tuache tuendelee na soko letu. Kama ni DART, wao wana uwezo, wanaweza kapewa maeneo ambayo yako wazi. Kuna mlima kule chuo kule kuna maeneo wazi, maeneo tofauti tofauti. Wale ni magari, wataenda huko wakatengeneze DART yao kule. Watu wache sisi tumefanya, tumeweka pesa nyingi. Kina mama ntilie pale wameweka hela zao, wajui watu wamekopa pesa mabandani humu mnavyoona watu wameboresha, yani maboresho ya watu. Leo unasema tuondoke, tutaenda wapi?
Kama ni kuhangaishwa kwa wafanyabiashara, kwa kweli wameshahangaishwa sana. Sasa wafanyabiashara, leo ni Jumanne, Jumatatu. Hebu nawaomba muendelee na kazi zenu, halafu Jumamosi nitakuja. Lakini Jumamosi nakuja kufanya nini? Nataka nikamsikilize mtu wa DART, nikamsikilize mtu wa LATRA, nisikilize halmashauri ya Ubungo. Halafu kwa kuwa sio siri, Jumamosi nikija hapa waje na wao wanieleze mbele yenu wanachotaka kukifanya na namna wanavyojali ama kupuuza maslahi ya wafanyabiashara. Kama siku nyingine, mimi kaka yenu nipo. Kuna jambo lolote limetokea, viongozi wenu, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi. Kabla mjachukua maamuzi yoyote, jiridhisheni pia mkuu wa mkoa analijua hili.
Hatimaye wafanyabiashara hawa wameamua kukubaliana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba wafungue biashara zao, na mkuu wa mkoa ataliingilia kati swala hili na kuweza kujua nini hasa ambacho kinaenda kujiri baada ya kupata taarifa kwamba eneo hili linatakiwa kuwa karakana ya mabasi yaendayo haraka au mwendokasi kwa mkoa hapa wa Dar es Salaam, na wameiomba serikali iweze kuwasaidia ili waendelee kusalia katika soko hili, kwa maana wameshajenga, wameshaweka mitaji yao mikubwa na tayari wengine wana wateja wao, ambapo wakiama kwenda sehemu nyingine watakosa wateja wale ambao walikuwa tayari wamewatengeneza kwa muda mrefu. Nikiripoti kutoka soko la simu 2000 hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.